Kwa kushirikiana na halmashauri yetu kufanikisha huu mradi wa ujenzi wa vyoo ambao tunaamini utakuwa ni mradi ambao utaonesha thamani halisi ya pesa. Inawezekana ukatuambia tumejenga choo kwa gharama ambayo kuna NGO zingine wanasema wanajenga vyoo 100 kwa gharama pengine milioni 400. Sasa unapata tabu, milioni 400 unajengaje vyoo 100? Kwa hiyo unakuta kuna ubabishaji fulani. Lakini pia tunajua baadhi ya NGOs zinatumika kama kutakatisha pesa pengine. Hii muelewe. Watu wanaingiza pesa, lakini zile pesa kinachokuja kufanyika huko ni kidogo kuliko kile kilichoelezwa huko. Sasa ndio maana eneo hili la uwazi imesisitiza sana. Na nashukuru mkurugenzi wa SEMDO amesema ameanza kujitambulisha taifani, akaja kwenye mkoa, wilaya, na sisi tunamueleza kwamba tutaendelea kufuatilia kupata huo uwazi na tuone thamani ya kwamba hiki kilichofanyika kinalingana na hii hela waliopata. Sababu kimsingi hela milioni 370 na ngapi hiyo ni hela nyingi. Ungekuja mimi kuniuliza kwamba mimi nina hela hii sasa ungependa kwenye wilaya yako nikufanyie kitu gani? Mimi singekuwa nimekubali ya masuala ya kunawa maji sijui nini. Mimi ningekwambia na shida ya madarasa. Kwa sababu hapa nayaona madarasa kama zaidi karibu 20. Nayaona hapa. Naona madarasa karibu 20. Sasa bahati mbaya tu kwamba tunapata misaada wakati mwingine inakuwa na imefungwa na masharti ya wale waliotoa hiyo pesa. Lakini wakati mwingine tunatakiwa kama nchi tukiona misaada yenyewe inakuwa na masharti magumu sana, tunatakiwa tuikatae pia. Tukiona kama ni masharti magumu sana. Of course tuna matatizo, tuna shida, lakini tusipokee misaada ambayo ina masharti magumu ambayo tunashindwa au wananchi wetu watashindwa kuitekeleza. Na imani mradi huu hauna masharti hayo, hauna masharti magumu, na kwa maana kwamba ni una uwezekano wa kutekelezwa na viongozi waliokusanyika hapa, waliokuja hapa wataenda kusimamia kule. Basi naomba niishie hapo, na pia tuone thamani ya kile wanachokifanya, value for money ya kile wanachokifanya. Lakini tulikuwa tunapenda zaidi hizi NGO zifanye shughuli ambazo ni demand driven. Ni demand driven, kwamba jamii yetu ina matatizo sana. Leo ukienda kuwauliza jamii kwamba bwana, mnataka kitu gani hapa kwenye kijiji hiki? Mna shida kitu gani? Wanaweza kukuambia kitu kingine tofauti. Sidhani kama wanaweza kuambia sisi tuna shida kunawa mikono. Lakini hii kunawa mikono ni vitu vinakuwa imposed na wale wafadhili. Lakini unaweza kwenda kwenye shule wakakwambia kwamba bwana, sisi tuna shida la lori hapa la shule, au gari basi la shule, au gari kwa ajili ya kuwapeleka watoto wetu pengine hospitali huko St. Francis nini, kumtoa Kanyenja huko. Wanaweza kuambia kitu cha namna hiyo. Au tunakwenda kwenye shule ya sekondari kwamba tuna shida maabara. Lakini bahati mbaya kwamba hizi NGO zetu write ups zao wanazoziandika zinategemea na wale wafadhili wanataka nini wafadhili. Sasa sometimes unakuta kwamba sio mahitaji halisi ya wananchi. Kwa hiyo tunakwama hapo.